Kuko magonjwa moja ya kichwa ambao watu wanapata wakati wanaanza kuwa wanazeeka, inaitwa Alzheimer's.
Ndiyo, ndiyo.
Alzheimer's ama tuseme dementia, ni ugonjwa ambao unapata unakuwa na memory loss, unapoteza akili wakati unazeeka, unaanza zeeka, unakuwa unaongeongea vitu, unapoteza akili, haukumbuki kitu, haukumbuki ulitokaka nini, haukumbuki kitu ya unasahau watu kabisa.
Unapoteza akili, ndiyo. Haukumbuki vitu tena. Haukumbuki ndo mjukuu wangu, huyu ndo mtoto wa fulani. Ndiyo, wandugu wapenzi wa Jayo TV, nimeweza kufika hapa kuja kutembelea ndugu yangu Mwandiko. Yeye ni rafiki yangu, nikaona kwamba acha kwanza nichote kwanza elimu kutoka kwake, sababu yeye ni mbobezi sana wa mambo mengi sana. Ana mambo mengi sana ambayo anajua. Nikasema eti kwamba acha hii siku isipiti, niende kujifunza mengi sana kutoka kwake. Basi nakukaribisha sana, karibu sana kwenye channel yetu ya Jayo TV pamoja na TK TV Baraka. Hizo ni channel mbili ambazo mnakwenda kupata kwenye Jayo TV. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Niko hapa na kijana wetu. Kuna video ambazo tuliweza kuposti wiki ambazo zilipita. Lakini hii ni kama vile mwendelezo wa kusema kwamba tuwe tunajifunza mengi kutoka kwake. Pia usishangai kumuona, hata basi nichukue nafasi hii ya kuweza kumkaribisha rafiki yangu. Karibu sana kwenye Jayo TV.
Ya, nashukuru bwana, nashukuru sana kwa kunikaribisha tena katika Jayo TV.
Ndiyo, ndiyo,
Ya, na nafurahi sana kabisa kuwa tena katika TV siku ya leo.
ndiyo. Habari ya siku?
Tuko sawa tu, ni polepole, tunamshukuru tu Mungu, yani ni polepole tu.
Ndiyo. Maisha yanaenda.
Kisi ninavyosema pale ni polepole kabisa, yani ni kupiganisha piganisha, ndio Marekani tulio ndani.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Yeah.
Mimi nimeweza kukufuata kidogo
Ndio.
tuweze kupiga story kidogo, au uweze kutoa elimu kwa wale ambao hawajui na kwenye wanajua basi wajue mengi zaidi. Ninajua una mambo mengi, una dhahabu za kutosha ambazo tunaweza kuchota kwako, lakini tutakuwa tunachota baadhi baadhi kadri ya vile muda unaturuhusu. Nilikuwa nataka tuzungumzie nilikuwa nataka tuzungumzie kwa ajili ya magonjwa, sababu nimekwenda kuona watu wengi wanagonjwa kutokujua, au na wengine wanagonjwa wanapata magonjwa kwa kupuuzia. Sasa nilikuwa nataka tuzungumzie kidogo magonjwa. Kuna watu ambao wanakwenda kusikia, unakuta mtu anakwenda kusikia eti kwamba mwili mzima unauma. Unakuta anaenda hospitali, anaenda wapi apati madawa, lakini anasikia mwili mzima kama vile umechoka, lakini ukimwangalia hajafanya kazi, lakini unakuta mwili mzima kabisa umechoka. Hiyo inakuwaga inatokana na nini? Sababu najua wewe ni mbobezi wa mambo ya magonjwa sana. Ndiyo,
Ya, ndio. Kwanza nashukuru kwanza kusema swali.
ndiyo,
Kusemesha ukweli, kuna sisi katika point na labda kabla hatujaongea mengi kuhusu juu ya hali ya afya, labda niseme kwamba tunaweza kuongea tu yale ambayo tunayashare hapa, lakini kama unakuwa na hali fulani ambayo inasumbua ya magonjwa, usifati kusema kwamba sisi tuko madaktari, ila uende kwa daktari wako ili akusaidie kwa magonjwa, lakini sisi tunashare tu knowledge ambayo tunayo sie ya tusaidie wale watazamaji ambao wanatazama kule.
ndiyo, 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 ndiyo,
Ya, kwa hiyo hatu claim tuko wa professional mu magonjwa, lakini tuna share tu knowledge ambayo tunayo sie ambayo tunajua.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Basi kuna straight katika swala ambalo umeuliza, watu unasikia labda unachoka tu mwili, lakini yani hauna magonjwa, lakini unachoka choka tu kwa ghafla tu.
ndiyo. Umechoka, mwili umechoka, ndio. Hauna magonjwa, umechoka choka.
Ya, kwangu mimi nasema kwamba kunasababishwa na vitu vingi sana katika maisha, ile uchovu ama kuchoka.
Ndiyo.
Zaidi sana nasema kwamba chakula ambacho nakikula kina contribute ama kinachangia jinsi gani unavyojisikia kwa siku ya leo.
Ndiyo.
Ukikula chakula kibaya, mwili uta respond ama utajibu vizuri.
Ndiyo.
Ya, ukikula chakula kizuri, mwili utajibu vizuri. Nasema kwamba kinachangia sana sana pale kwa ajili ya mwili uchovu nini, ni jinsi gani unavyokula. Ya, inasaidia sana.
Ndiyo.
Ndio.
Na pia nitakurudisha nyuma kidogo, sababu hii ungeweza kuiongea.
Ndio.
Nitakurudisha nyuma kwanza ili watu wa Jayo TV na TK TV Baraka waweze kujua elimu yako kwa ajili ya mambo ya afya.
Unaweza kutupa kidogo tu kidogo fasirio ya kidogo ya elimu yako ya afya kama una elimu gani na kama vitu kama hivyo tu, watu wa Jayo TV waweze kujua mengi kutoka kwako.
Ndiyo. Ndiyo, ya, nashukuru. Ndio, labda ningejitambulisha kwa hiyo hali hapo mwanzo mwanzo tu ya kwa elimu ya kiafya nimesoma kidogo.
Ndio. Ndio.
Nimefanya public health ambao wanasema kwamba Kifaransa wanasema sante publique, ama tu niseme afya ya sijui kama nasemaje Mswahili hapo, yaani afya tu ya kiujumla kibinadamu ya nimesoma public health nikamaliza bachelor's degree na Mungu akisaidia huko mbele tunaweza ya afya tu peke yake ndio tumesomea tu, yani afya peke yake tu, hakuna kitu kingine, na labda tutaongezea mengine Mungu akisaidia kule mbele.
Ndio. Ya binadamu, afya ya binadamu ya kijumla, ndio. Kwa mambo ya afya tu. Ndio. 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 Ndio.
Ya njoo niseme kwamba elimu ambayo ninayo sasa hivi ni hiyo public health ambayo ninayo kuwa nayo sasa hivi kwa background.
Ndio.
Ndio.
Ndio, mdogo msikilizaji wa Jayo TV, kwa hiyo tumekwenda kusikia mimi namuitaga Frere Mwandiko sababu tulishazoeana hivyo na nitakuwa namuita hivyo. Yeye amekwenda kutuambia eti kwamba ana elimu ya mambo ya afya kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo hivi tunajua tunaongea na nani hapa.
Ndio.
Tuna sio mtu mwenyewe ambaye akituambia neno ambalo tu limekwenda tu kutoka kwenye hivi hivi mambo ya vichochoroni. Tunajua kwamba tuna mtu ambaye aliweza kukaa chini kwa muda kwa miaka. Kwa hiyo yale yote yenyewe ameyachukua kwa mwaka mzima, sisi tunakwenda kuyapata kwa dakika hapa kwenye Jayo TV. Kwa hiyo hacha tuchote maziwa kutoka kwake. Frere Mwandiko, utuambie kwanza au tuambie kuna hawa watu wanatembea miguu wazi. Unakuta mtu yuko na viatu, mtu yuko na viatu karibia hata pea hata 10 20, lakini anatoka ndani mwake anatembea miguu wazi. Unakuta huyo mtu, kuna madhara gani ya mtu kutembea miguu wazi bila viatu kwa binadamu?
Ya kwanza hiyo ni swala Waingereza wanasema hygiene.
Ndio.
Swala la hygiene, yani kukuwa msafi.
Ndio.
Kama vile mtu kutoka nje na kugusa, niseme kwamba unatoka mahali fulani unagusa chini na mikono, alafu baadaye unakuja unaleta mikono unagusa tena vitu vya nyumbani, ama unakula nayo mikono ambayo ulikuwa unagusa chini.
Ndio.
Inafuatana pia na hiyo hali tu ya kutembea na miguu, labda nasema unaingia hospitalini unatembea tu na miguu kanya vile vile bila kuvala viatu, unavua unatembea vile vile hospitalini.
Ndio. Ndio.
Kuna madhara mengi sana ya kufanya hivyo kwa sababu kuna kuwa hiyo wanasema ma germs.
Ndio.
Kuna wengine ma vitu ambavyo siwezi kuvingia Kiswahili kama vile germs, I don't know naweza sema je Kiswahili, but watu wataelewa tu, ya ipatikani.
Ndio. Ndio, hata mimi naitafuta siipati kidogo. Yeah.
Lakini tutashuka vile vile tu. Hiyo ma germs niseme kwamba ukikuwa unafanya vile hujui kama kuna germs gani ambazo ziko huko nje ambazo uko ndani unazicontract ama unaenda unazichukua, na ni kitu ambacho watu wengi sana tunashindwa kuelewa kwamba kuna magerms ambayo kunaweza kuleta nyumbani ambayo inaweza kusababisha hata kifo cha mwanadamu, ya sio tu magonjwa, hata kifo, kwa sababu kuna kwa magerms ingine ambayo ikiingia mwili kama kuu zingine hazirespond ama haziponi kwa antibiotic, ya inaweza kakua kabisa na itapataka uponyaji yote hiyo, kuma germs mbaya kabisa ambazo ziko pale nje.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nakuwa nasema kila siku viatu viko vya muhimu. Ya kwangu binafsi viatu ni vya muhimu sana kuvaa, especially kwa nafasi ya public ambao hauzoei, haujui kulikoni pale, unabidi uvae ni viatu ili kuwe safe.
Ndio.
Yeah. Waingereza wanasema you never know what you're stepping on, au haujui kile unachokanyagia ni nini. Yeah.
Ndio. Tumeshukuru sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuvaa viatu kila fasi uendapo, kila fasi unapoenda, unapotoka nyumbani unavaa viatu, hata huko mle mle ndani unavaa viatu, haujui kama utakanyaga nini ambapo utakuja kukuletea madhara huko mbele.
Ndio. Yeah. Nini ndio.
Sababu nishaona hata watu wengi sana unakuta sababu ya kutembea miguu wazi, unakuta vidole vimoja ana vidole sababu mliingia magonjwa, kisha wakaenda hospitali wakakata vidole, basi akabakia ana vingine vidole vya kwenye miguu.
Ndio. Anabakia vile, ndio.
Hiyo kwa hiyo ni tatizo pia. Ndiyo, tumeshukuru sana kwa kutupa hayo maziwa, na ndio maana nimesema eti kwamba acha tuzidi kuchota tu maziwa hapa.
Ndio.
Vipi kuhusiana na watu ambao unakuta mtu anagonjwa, lakini sasa anaona mwili wapi? Anaona mwili wapi? Lakini sasa unakuta mtu aisha gonjwa sana, ndo sasa anaenda hospitali kuliko aende ugonjwa ungali kidogo, lakini yeye anataka mpaka aende magonjwa yaisha zidi sana. Sasa hiyo madhara yake ni nini?
Mtu kwenda ugonjwa ushakuwa mkubwa ndo mtu anaenda hospitali kuliko kwenda ugonjwa ungali kidogo. Madhara ya kwenda na ugonjwa ushakuwa mkubwa ni nini? Kwenda kwa hospitali na ugonjwa ushakuwa mkubwa kwenda kwenye hospitali.
Yeah, hiyo niseme kwamba ni swala ambalo linakuwa linasumbua zaidi sasa si wa Afrika.
Ndio.
Ya, tunakuwa na hiyo hali ya kudharau magonjwa, especially kama vile niseme kama vitu ambavyo tulizoea kuviona Afrika, tunadhania kwamba ni vile gisi vilivyokuwa Afrika ndio gisi vinavyokuwa tena hapa, kwa sababu kuna wengi wako na ugonjwa kichwa kidogo, watu wanadhania kama tu ni kichwa kawaida ya Afrika inakuwa tu vile kawaida tu, unalala vile unaamka kichwa kinauma, kichwa kinauma, wiki nzima kichwa kinauma, unasubiria mpaka siku unashindwa kuamka, ndio unaenda hospitalini.
Ndio. Ndio.
Na tunaona wengine wanakufa wanafariki sababu ya kuchunga tu, yani kungojea mpaka yani magonjwa kuwe mingi wanafariki.
Ndio. Ndio.
Niseme hali ya hapa Marekani na hali ya Afrika iko tofauti kidogo, naweza kusema katika hali ya magonjwa. Ya, kuna magonjwa fulani ambayo unaweza kuona hapa ni kama vile Afrika, lakini sio gisi ilivyo. Kwa sababu kwanza hapa tunapitia hali ya stress.
Ndio.
Ya, ukikaa hapo kuna stress nyingi sana mkichwa, na ukisikia kama kichwa kinagonga vibaya kabisa, unasikia kama hapa haiko normal, ni heri kwenda kwa hospitali ukwambie kwamba no, it's okay, ni vitu kidogo, pale ukala nyumbani ukuje ukapoteza maisha.
Ndio.
Wengine wanapata ma stroke, wanapata vitu kama na hivyo, mshtuko wa mishipa ya damu kukichwa inashtuka na anakufa vile vile, anafariki.
Ndio. Wa mshipa ya damu, ndio.
Lakini ukiwahi hospitalini wanakuangalia, wanasema no, no, something go wrong, wanakupima, wanakusaidia before hajafika katika ile hatua ya kupasuka na mishipa ya damu kichwa, inasaidia. So kwangu naweza recommend mtu ukisikia vibaya tu kidogo, unasikia mwili unauma, it's better, ni heri daktari ama daktari akurudishe kwambia kwamba hiyo ni magonjwa kidogo, pale pia kujitibu kusema kwamba no, ni magonjwa kidogo, tutaenda kule kwa hospitali.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu kuna madhara mengi, unaweza kufariki kabisa, kufa ukaacha watoto, ukaacha mume, kusubiria mpaka ipande nini.
Kwa kusubiria tu mpaka ugonjwa upande.
Yeah. Huku sio tena Afrika, niseme kwa ukweli kabisa. Yeah, sio tena Afrika kwetu, nasema sasa katika community yetu ya Afrika.
Kweli.
Hapa sio tena Afrika, hapana.
Ndio.
Hapa kabisa inabidi kusikia magonjwa enda hospitalini, kwa sababu magonjwa ya hapa sio kama vile ya nyumbani.
Kuna wengine wanakimbia wanasema eti bile itakuja.
Mabili. Marekani ya bile zinakuja ndio. Lakini ni heri basi nipate bile pale nipoteze maisha yangu. Na pia Marekani kuna kama hauna pesa za kulipa hospitali ama za kulipa nini insurance, kuna manjia za kuapply ma Medicaid na vitu vingine ya msaada wanakusaidia.
Ndio.
Sio mpaka utoe pesa zako, yani hali tu ya kujitolea unafanya vitu, lakini hata kama una Medicaid hauna sijui kama insurance, kusikia magonjwa usikimbie hospitali, enda hospitalini, mimi mwenyewe nipate bili baadaye, lakini ushasikia unasikia vizuri kidogo. Yeah.
Ndio. Tumeshukuru sana kwa hiyo.
Ndio.
Watu wa Jayo TV na TK TV Baraka wanaenda kujifunza kitu hapa. Ndio, tumeshukuru sana. Tuambie vipi kuhusu mtu ambaye anachanga dawa za asili na vidonge vya hospitali. Kuna kuaga madhara gani ya kuchanga hizo dawa mbili tofauti, au tu ni kawaida tu mtu kuchanga dawa za hospitali na dawa za asili?
Za kiasili.
Ndio.
Kwangu, macha niseme tu kwa experience ambayo nayo kuwa nao mie, niseme kwamba hiyo swali, ingekuwa hata kama ningesema kwamba ninaweza nikajibu kwa upande wangu mimi, niseme kwamba sijawahi kuexperience dawa za kiasili binafsi kwangu mimi, na nishaona tu dawa hizi za kizungu, na siwezi nikasema kwamba dawa ya kiasili ni
Ndio. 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 Ndio.
makosa ama nini, na watu wanakuwa wanachanganya uchawi na dawa ya kiasili, kwa sababu uchawi na dawa ya kiasili haviko vitu vimoja, ni vitu tofauti.
Ni vitu tofauti.
Yeah.
Okay.
Dawa ya kiasili na uchawi ni tofauti. Uchawi ni mbaya kabisa, ila kwenda kunogea mtu unamtilia vitu, unamtilia sijui kama moto, unamzungurusha kuku apone, hiyo ni makosa.
Wanachinja kuku, damu zinavuja pale, yani wanakuchanja chanja mkichwa.
Lakini dawa zinavuja na kumangia eti utapona, hiyo ni uchawi. Sasa dawa ya kiasili kama vile mtu anakata mti, anapika, anafanya kwambia utie kwenye kidonda itapona, ya hiyo ni dawa ya kiasili.
Hiyo ni uchawi. Au unaingia mwenye mfuke.
Mfuke vitu kama na hivyo. Ya kwangu mimi mambo ya vile kwangu binafsi, nakuwa na prefere ama nakuwa na omwe basi niseme kwamba dawa ya kiasili mimi nakuwa na prefer more than dawa zingine za kizungu zingine, sio zote.
Hiyo. Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa mfano niseme kwa mfano pale kwamba kama tumbo yameniuma kwa mfano pale sema kama nikunye dawa tu za kuma pharmacy, na kama kuna dawa moja niseme kwamba hata kama vile nasema kwamba mboga uchungu, mamboga uchungu, asema ukikula utasikia vizuri kidogo, hii mambo ya mboga uchungu uchungu juu ya tumbo.
Juu ya tumbo, ndio.
Yeah, mie ni heri basi nikule hizo mboga uchungu pale nichunge mpaka nikunye madawa ya wazungu.
Ndio.
Yeah. Ndio mimi nakuwa nasema vile mie sina anything against mtu ambaye anachanga dawa kiasili na ya kizungu. Kwanza mimi na recommend hata kiasili kuzidi tena kizungu, lakini sipendi njoo ile uchawi, kwa sababu wengine watu wanashindwa kujua bridge ama kujua tofauti ya dawa kiasili na uchawi, wanakuwa wanachanga vyote, wanasema dawa ya kiasili, lakini uchawi sio dawa ya kiasili.
Wanachanga vyote.
Yeah. So mimi nasema kwamba sina shida na mtu ambaye anachanga, lakini asichange njo uchawi.
Ndio.
Yeah, asichange uchawi.
Ndio. Ndio.
Kama utakunywa sijui kama utachanga vitunguu, unachanga na tangawizi, unakunywa nini, hiyo ni sawa.
Vitunguu, tangawizi unakunywa ni
Yeah, ni sawa kabisa, na mimi na support sana.
kuliko kwenda wanakuchanja,
Wanakuchanja chanja, wanakutilia mamai ya nini, sio wanakumwagia mai.
wanakuambia usiku unakunywa maji ya mvua,
Na hiyo inakuwa ni uchawi sasa hiyo.
usi unakunywa tena kisamvu,
Hiyo yenyewe inakuwa uchawi. Ndio maana watu usikuli mchungu, usifanye nini, ndio watu wanakufa.
usi unakulia mchungu.
Watu wanakufa kwa sababu wanachanga ule uchawi na dawa ya kizungu.
Ya kizungu.
Ya kuchanga uchawi dawa ya kizungu utakufa. Kwa sababu ile dawa ya kienyeji ni ile dawa ya kizungu tu, akiwa wanaifuata mwingine hali.
Ndio.
Kwa mfano ukiangalia
Vidonge.
vidonge vinatengenezwa na ile tu miti za Afrika.
Ndio.
Wanatengeneza hiyo miti tu, wanatia pamoja tu, wanazimix, wanakupatia. Na hiyo miti ukichukua unaikata, una sijui kama utakunywa, kama utafanya, unatengeneza nao chai, ni hiyo tu dawa moja.
Ndio. Ndio.
Yeah. Lakini sasa ni jinsi gani wanaitengeneza na process ambayo wanatengeneza yenyewe inatofautiana kidogo.
Ndio.
Lakini uchawi sina vitu ya kuelezea pale. Hapo ni kuuliza wale wataalamu wa uchawi.
Ndio. Yaani vidonge ni miti yenyewe tunaona ya kawaida.
Ni miti ya kawaida tu, ya ni miti tu wanatengeneza tu madawa tofauti.
Kweli. Sasa mbona kuna wengine wanasema siwezi kunywa hizo dawa za asili, mimi nitakunywa vidonge, na wakati ni miti.
Ni miti ni hiyo tu, ni moja tu.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa sababu wenyewe ishaenda kwa kizungu, waisha iko inapita kwenye process za kizungu, wanasafisha, wanafanya nini, kisha wanakuja kufunga, wanachanga ndani, kisha ndo wana vizuri sana.
Yeah. Wanaona kama tu iko tofauti ya. Na wanachanga vitu ndani tena vingine. Yeah, lakini vitu vimoja tu.
Vizuri sana. Tumeshukuru sana kwa kutupa hiyo elimu, na ndio maana nimesema eti kwamba acha tuje kuchota maziwa hapa kwenye upo tujifunze mengi zaidi. Tumeshukuru sana mtazamaji wetu wa Jayo TV na TK TV Baraka. Bado niko hapa na Mwandiko Amisi, yeye namuitaga Frere Mwandiko, kwa hiyo usishangai. Frere, tuambie tena, ninatamani sana nipate maziwa kutoka kwako, nichote maziwa kabisa. Frere Mwandiko, tuambie kwa hao watu wanapenda kula sana matunda matunda, wanapenda kula matunda matunda, majani majani. Haya matunda matunda yanasaidia nini kwenye mwili wa binadamu? Unakuta mtu anaenda sokoni, acha nile matunda, acha nile kitu fulani. Ile matunda inasaidia nini kwenye mwili wa binadamu?
Ndiyo.
Kwa wewe venye unaelewa zaidi.
Ya kwangu sinavyoelewa, na kila mtu anakuwa na uelewa wake tofauti, lakini gisi ninavyoelewa na gisi hali ilivyo, matunda actually ni vitu vizuri kwako kwa vile mwanadamu, kwa afya pamoja na majani, kupitia kitu ambacho wanasema fiber.
Ndio. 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 Ndio.
Fiber ni sijui nasemaje mkiswahili, lakini ambao wataelewa wataelewa huko mbele tu. Ya inasaidia sana kwa ajili ya kwenda hata kuchoo, jua kutumia choo, kwa sababu kama kula tunda yote, kula yote kama vile apple nzima unaikula nzima, inakuwa na fiber ndani ambayo inasaidia pia juu ya kwenda kuchoo.
Ndio. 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 Ndio.
Inasaidia juu ya constipation na vitu kama na hivyo. Ya kuna matunda fulani ambayo inasaidia kwa constipation na hiyo fiber inasaidia zaidi sana.
Ndio.
Na labda niseme kwa kupisha tu mbio mbio pale kusema kwamba tena kuna matunda mengine ambayo nayapenda kwa sababu inakuwa na hiyo wanasema natural sugars. Yani inakuwa na sukari ile ambayo ni natural inatoka katika Udongo ama katika miti, ni sukari ambayo iko nzuri kwako.
Ndio.
Ya pahali ya kutumia tumia masukari za artificial ama za ambazo zitengenezwa na mikono ya wanadamu, yani vyema kutumia tunda, inakupatia ile sukari ambayo unahitaji katika mwili, kwa sababu sio kila sukari ni mbaya katika mwili wako.
Ndio.
Ya sukari ni nzuri, lakini inabidi ukunywe sukari ama ukule sukari ambayo inahitajika na mwili wako, hapana ambayo mwili wako haihitaji. Na nasema kila siku sukari kwenye tunda iko ya muhimu sana kuliko masukari ambayo tunaweza kunywa tunatia machai manini.
Ndio. Tunatia machai, ndio.
Ya umeona kunywa masukari ya matunda nakula kama ni banana ya, na banana inakuwa na nini moja wanasema kama ni potassium. Potassium inakuwa na saidia juu ya inasaidia kwa sababu ya ma cramps. Yani sasa unakuwa unasikia unatembea, yani
Cramps. Mbavu zinauma.
kuna uma first kuna uma hivi ya cramp kama kichomi, ile vichomi ya.
Kama kichomi hivi. Ndio.
So vitu kama vile banana inasaidia juu ya vichomi vya vile, na pia banana inasaidia pia mambo kwa mfano kama unataka kufanya exercise na kazi nje kupata ile quick energy, ma electrolytes ndio wanaita Waingereza electrolytes, inasaidia kupatia hiyo energy ya mbio mbio ili kuwe na energy katika vitu vyote.
Ndio. Inasaidia vile. Ndio. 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 Ndio.
Na unaweza kula banana moja ukapata energy. Wengine wanatumia hata coconut water, yani maji ya nani ya ni nanazi, coconut ni nini?
Ndio. Na ya coconut najua ni nazi, nazi.
Tunasema nazi ya nazi ya wanatumia maji ya nazi.
Yes, nazi.
Ile maji ya nazi iko perfect juu ya electrolytes, inakusaidia wewe, hasa kwa wale ambao wanakuwa katika mandoa, wakati unakaribia kunani ya mnaelewa pale pale tu ya kunywa vere moja maglasi moja ya coconut water, yani pale kabisa ni kipaumbele kabisa, ni uko sawa kabisa katika hali ya kutumikia Mungu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya unafanya kitu ambacho Mungu amekupatia kufanya kwa nguvu. Ya, ndio vile watazamaji, yani kutumia matunda na vitu kama hivyo inasaidia sana. Ya, naona Bwana Jayo hapa anafurahi sana.
Yeah. Najua kuna ingine misemo inakuwa inanifurahisha sana. Unajua nikikutana na wewe nakuwaga nachota sana maziwa kutoka kwako. Ndio kabisa, nashukuru sana kwa wewe kutufasiria hivyo. Vipi kwa hao watu wanakuwa wanakula vitu vya sukari sukari?
Sukari sana.
Unakuta mwenye uji anaweka sukari nyingi sana, unakuta kwenye chai anaweka sukari nyingi sana. Mtu akila vile vitu vya sukari vinakuwa vinaleta madhara gani kwenye mwili wa binadamu?
Ya, kwanza sukari niseme kwamba sukari nyingi sana ambayo tunazikula, wana wengine wanasema kwamba added sugar, yani sugar ambayo inaongezewa katika kitu fulani.
Ndio.
Kwa mfano kila uji ambao unatengenezewa, kwa mfano uji uko na sukari yake inakuwa na hata kama unakula unasikia kama haina sukari, kwa sababu wanasema ma taste buds zako hii nani ya ulimi yako ushazoesha sukari ya mingi sana.
Ndio.
Bui tu uji ambao unatoka mshope tukikoroga ukikunywa kuna sugar ndani.
Ndio. Ndio.
Yeah, lakini sababu ulimi ushazoea sana sugar ya mingi hausikii kitu, inabidi kuongezea ingine.
Sugar. Kuongezea tena.
So ambao wanaongeza mashuga, na mimi niko baadhi yao, na mimi naongeza sukari ya, lakini nikiongeza sukari naongeza na utaratibu. Ya, siku napenda mpaka sasa kama nitengeneze kama uji wa asali, kwa kama vile asali, hapana.
Ndio.
Ni kadogo tu ka taste na kanasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusupport mtu kuwa na kunywa ile ma added sugar ya mingi.
Ndio.
Ya, siwezi kusupport. Mimi nakuwa nasema tena kwamba ni afadhali basi mtu atie asali pale ya sukari ya kawaida ya kuliko sukari ya kawaida ya asali ile original kabisa unaitia unakula, hiyo inakuwa inasaidia, kwa sababu sukari kuna magonjwa mengi sana.
Ndio. Asali ni nzuri kuliko sukari. Ndio.
Haiko tu ile magonjwa ya kisukari, lakini inasababisha magonjwa mengi sana.
Ndio. Mengi sana.
Yeah, kuna walikuwa wanafanya research ambayo kuko magonjwa moja ya kichwa ambao watu wanapata wakati wanaanza kuwa wanazeeka, inaitwa Alzheimer's.
Ndio. Ndio.
Alzheimer's, ama tuseme dementia, ni ugonjwa ambao unapata unakuwa na memory loss, unapoteza akili wakati unazeeka, unaanza zeeka, unakuwa unaongeongea vitu, unapoteza akili, haukumbuki kitu, haukumbuki ulitokaka nini, haukumbuki kitu, ya unasahau watu kabisa.
Unapoteza akili, ndio. Haukumbuki vitu tena. Haukumbuki huyu ndo mjukuu wangu, huyu ndo mtoto wa fulani.
Hii inaitwa ni Alzheimer's, ni dementia.
Kweli.
Na hiyo magonjwa ni magonjwa walikuwa wanasema wajui gisi inaanza na nini ama inatokea wapi, lakini kuna ma research fulani wanafanya, wanaweza kuilink, wanaikutanisha na sukari.
Inaanza na inatokea wapi? Na sukari.
Na sukari mingi sana katika maisha, kula sukari mingi unakutana kwamba sasa ukikuwa mzee Ama hata muujana tujue na miaka, lakini napata wazee zaidi kuliko vijana.
Ndio. Ndio.
Unakutana akili maana yake zinakuwa zina disconnect, kunakuwa kama basoda, sio basoda ba akili, yani sasa basoda ya mwili wa akili panaitwa inaitwa brain cells, zinakuwa zinakutananaka, hasa kama unakula sukari nyingi sana ama gisi walikuwa soma ile article ile na hiyo paper inasema kwamba hiyo manani ma neurons njo inatoka inakuwa na chana, so hakuna connection ya brain, yani akili hazina connection, ile ma neurons zinakuwa zinaachana, hakuna tena hazina tena, hakuna communication.
Ndio. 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 Ya brand, ndio. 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 Hakuna connection pale kani. Ndio.
Na kama hizi mbili hazina communication, hapa ndio kulikuwa historia, kwa mfano historia ya wajukuu wako na hapa njoo ya leo, kama vikamatani, maana vyote vya wajukuu vinaenda, utavisahau, utavikumbuka na visahau.
Ndio. Na hapa ndo kulikuwa Vinaenda kabisa.
Na wana link hiyo kitu huko nafahamu maandishi wanasema kwamba inakuwa ni sukari katika kichwa.
Sukari. Na hiyo inaanza kwa miaka ngapi mpaka mtu anakuwa na hiyo ya kuanza kusahau mapema?
Yeah. Na hiyo kitu kusemesha kweli, ile ma dementia ina miaka, dementia ina miaka, lakini ina uzoefu wa kupata wazee.
Yaani,
Ndio kwa napata sana wazee.
Ndio.
Yeah, lakini inaweza kupata any age, kwa miaka yote hiyo, lakini inapata wazee zaidi kuliko vijana.
Ndio.
Yeah. So vijana ambao wanapata ni wadogo sana, lakini wazee karibuni, sijui kabisa exact percentage, lakini naweza sema kwamba karibuni niseme 35 to 40% ya wazee.
Ndio. Ndio.
Lakini siko sure na percentage, lakini niko katika hiyo hali tu ya ma 40% ya wazee pata hiyo dementia.
Hiyo Okay. Okay.
Ndio.
Ndio, asante sana ndugu mtazamaji wa Jayo TV na TK TV. Tumeshukuru sana, asante sana. Najua tunafika mwisho wa kipindi chetu hichi cha Tembea kwa Jamii. Kipindi hichi cha Tembea kwa Jamii inakuwa fursa ambayo nimeipata kwenda kujifunza mengi sana kutoka kwa watu. Frere, kabla hatujamaliza, kuko chenye ungependa nikuulize lakini sikukuuliza, ungependa ukiseme? Chenyewe sikukuuliza lakini ulitamani ukiseme.
Ya labda kimoja tu ambacho naweza sema tu kidogo tu kwa sekunde moja, ni kuhusu magonjwa ambayo watu walitoka nayo nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano magonjwa, kuna watu ambao walitoka nyumbani magonjwa ya kisukari, kuna ambao walitoka na magonjwa ya mafafa, ya sijui kama ya nani ya maini, kutoka magonjwa ya damu, ya high blood pressure ama hiyo ma pressure.
Ndio. Mafafa. Ndio. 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 Ndio.
Wakifika Marekani, wanapenda yani watumie hizo madawa ambayo wanatoka nyumbani ili waishi vizuri hapa Marekani, ya hapa Marekani.
Ili waishi vizuri, ndio. Ndio.
Which kwangu mimi nasema kwamba ni vizuri tena ni vibaya. Iko ni kitu ambacho unasema kwamba ni kuingia na umakini kufanya kitu kama na hicho.
Ndio.
Please naweza kuwaonya watu kusema kwamba na kuwashauri kwamba hata kama kuna madawa ambayo inasaidia katika hiyo magonjwa, lakini vizuri kusikiliza pia na wazee ambao tuko nao hapa wazungu.
Ndio.
Hivi nilikuwa nasema kuwasikiliza wazungu ambao tunaishi nao sasa hivi ni vizuri na ni vyema sana, kwa sababu hata kama tunasema kwamba madawa yetu ya kienyeji inatumika, ndio inatumika, lakini ambao na vifaa vya kuangalia mwili ndani ni wao.
Ndio.
Hasa ukikaa nyumbani, sio kwamba mimi naponea hapa nyumbani tu, naponea nyumbani na kwa niko sawa.
Ndio.
Ya utakuwa sio kwamba unajiroga mwenyewe, ndio wanasema Waswahili.
Ndio.
Na utakufa kabisa vizuri vizuri tu, kwa sababu hakuna mwenye unaangalia progress ya kitu inavyoendelea. Wewe unakuta tu madawa kienyeji unakala nyumbani, nenda hospitali kuangalia hospitali, uangalie kisi unaendelea. Ya unajua, ya inasaidia sana pale kala nyumbani, ukija kufia nyumbani.
Naendelea, ndio.
Ya kisha unasema kisha kufa, sema hiyo wameniroga.
Ndio. Ndio.
Ya wameniroga.
Eti wameniroga. Kumbe wewe mwenyewe ndio umejiroga.
Umejiroga peke yako unakufa ya.
Kwenda hospitali.
Ndio.
Lakini na mimi naamini sana, nimekwenda kuamini sana nchi ya Marekani wanatunza kabisa.
Ndio.
Wanatunza, wanatunza, wanatunza kabisa. Lakini kuna watu ambao waliniambia eti waganga wa hapa hawajapata dawa ya malaria. Sababu kule Afrika unakuta watu wengi wanakuja na ugonjwa wa malaria, unakuta wakiuliza tu mtu unaumwa nini, yeye ni malaria tu. Juu kule kwetu kila kitu ni malaria tu, malaria tu ndio ananisumbua malaria. Sasa wazungu wa hapa hawajapata dawa ya malaria au hawajagundua malaria ni ugonjwa gani. Je, hiyo swala wewe kama wewe ushakumbana nayo, ushasikia au ushakumbana na habari kama hiyo?
Yeah.
Ndio, kuna habari nyingi sana, madawa mengi ambao wengine wana claim kama huwa hajapatikana, sijui nini. Siwezi ingia sana kule kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa sensitive sana kuvigusia gusia.
Lakini unajua ugonjwa wa malaria unaojua?
Ya, najua malaria, najua malaria.
Ndio.
Kuna magonjwa mengi sana ambayo wanasema wangaliki katika mambo ya ma research, lakini naweza sema tu kwa kwangu sana vyoelewa, magonjwa mengi sana yako na matibabu ya, na tukiingia sana ku pharmaceutical business tutakuwa tunaingia mwingine topic ya nyingine siku, kwa sababu kila kitu tunavyoona sisi dunia inatembea siku ya leo ni kuwa tu makini, kwa sababu mambo mengi ni business, yani business kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Inaweza kuwa niko na dawa lakini nitaiacha kwanza hapa ili kuja kwanza kwa hospitali yangu kwanza siku 3, 4, 5, napata pesa yangu nini, ya nabakia kimya kwanza kidogo.
Siku tatu. Ndio ile dana.
Ya sitaongelea mengi sana pale, lakini itakuwa ni topic nyingine siku.
Kweli.
Tuna share tu niseme kwamba feelings tunavyojisikia, lakini ya kuwa makini sana na kitu ambacho unafanya katika afya, sana sana Marekani na nchi sio nchi ambayo ni nzuri sana kwa mwili wa mwanadamu, naweza sema kwa kweli, kwa sababu chakula, kimaisha, yani hatupati muda wa kulala vizuri, yani maisha hapa sio human friendly, yani haiko rafiki sana maisha ya kibinadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, naweza sema kwangu binafsi, ya kuwa makini sana afya yako.
Ndio.
Ndio.
Ndio, asante sana, tunashukuru sana na tumekwenda kusema eti kwamba Mwandiko kwenda kutueleza mengi zaidi na tumeenda kujifunza mengi kutoka kwake. Kwa hiyo nakukaribisha, huu sio mwisho, huu ndio mwanzo. Nitakuwa nakuja kabisa nakutana naye, tunachota maziwa kutoka kwake, anatuambia mambo mengi kuhusu mambo ya magonjwa, sababu yeye ni mtaalamu kabisa wa mambo ya magonjwa. Kwa hiyo ninajua eti kwamba nikimuuliza swali fulani, basi hapo hilo swali limepata dawa. Kwa hiyo usisahau kucomment hapo chini. Wakati mwingine nikija ungetarajia nimuulize kitu gani. Kwa hiyo unaweza kucomment hapo chini na ukasubscribe na ukalike na pia na kushare habari kwa watu wengine. Kwa hiyo nakuambia eti kwamba kwa heri, kwa heri. Bye.